Mtu yote yule ambaye ashajua hii dini ni ya kweli na akafuata, mbali kwa amezaliwa Muislamu, halafu akaja akakufuru. Tofauti ya kufuru na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala inaweza kuwa umekosea ukaasi ukarudi haraka, na kufuru kwamba hutaki kusali au hutaki kufunga au hutaki kutoa zaka au hutaki kutoa zaka, basi Allah subhanahu wa ta'ala adhabu yake ni kali, hasa hasa mtu akiwa Muislamu anaanza kumuadhibu hapa, tofauti na makafiri. Makafiri nini anasema Allah subhanahu wa ta'ala? Anasema zuyina lilladhina kafaru hayati dunya, zuyina lilladhina kafaru hayati dunya, anasema tumewapambia wale walokufuru maisha ya dunia. Wayaskharuna min alladhina amanu walladhina ittaqaw fawqahum yawm alqiyama, na wanawadharau wale ambao wameamini na wale wacha Mungu watakuwa juu yao siku ya Kiyama. Wallahu yarzuqu man yashau bighairi hisab, na Allah anamruzuku anayemtaka bila hisabu. Sheikh Abdurrahman anasema husina lilladhina jahadu wahdaniyati Allah alhayati dunya, anasema wamepambiwa wale ambao wamekataa ule upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wama fiha wahdania, wakapambiwa min ashahawati wa maladhat, katika mambo ambayo ya matamanio na ladha. Wa hum yastahziuna bilmu'minin, na wao wanafanya istihzai na kuwadharau Waislamu. Wa ulai alladhina yakhshawna rabbahum fawqahum jami'i kufar yawm alqiyama. Hapa duniani kupewa neema anaweza kupewa mtu yote, neema za duniani anaweza kupewa mtu yote, lakini yawm alqiyama tofauti. Walladhina ittaqaw fawqahum yawm alqiyama, wale ambao wacha Mungu watakuwa juu ya wengine, juu ya makafir na juu ya maasi yawm alqiyama. Kwa hiyo mtu asidanganyike akaona kwa nini mimi ninasali, kwa nini mimi ninafunga, kwa nini mimi siasi na bado maisha yangu magumu. Dunia ni darul ibtila, dunia ni pahala mtu pakutahiniwa, kupewa mitihani. Katika aya nyingi sana zimekuja na tutakuja kuziona aya nyingine katika sura hii. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ashaddu nnasi balaan anbiyaa thumma salihun, watu ambao watakuwa na mitihani mikubwa zaidi ni mitume halafu waja wema. Watu ambao wanakuwa na mitihani mikubwa zaidi ni mitume halafu waja wema, kwa sababu kila ukiwa mcha Mungu na mtihani wako unakuwa mkubwa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hampi mtihani isipokuwa mtu anauweza. Yubtala, Mtume anasema yubtala almar'u qadra dinihi, mtu anatahiniwa na mtihani kiasi cha dini yake, yani kiasi cha vile anavyotekeleza dini yake, yani kiasi cha amali zake. Na ndio maana katika Qur'an, katika moja ya dua anasema rabbana la tuhammilna ma la taqata lana, ewe Allah usitubebeshe yale ambayo hatuna nguvu nayo. Na Allah hakubebeshi kitu ambacho huna nguvu nacho. Mtihani wote utakupa, ikiwa mke, ikiwa watoto, ikiwa kazi, ikiwa biashara, ikiwa maradhi, ni mtihani ambao ni kiasi chako. Ni juu yako kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuwezeshe kupita katika mtihani ule, na ujue kwamba si wa kuendelea. Imma Allah atakuondoshea hapa hapa duniani kabla kufa, au utaendelea nao mpaka kufa, Allah akuteka peponi. Na katika hadithi, idha habba Allahu abda ajjala lahu aluquba au kama qala, anasema Allah akimpenda mja wake anamharakizia kumtia adabu, uquba. Kwa maana gani? Kwamba pengine na sio pengine, ni kawaida binadamu yote anakuwa na makosa mengi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ibn adam khata'un wa khairu khata'ina tawwabun. Kila binadamu, hajasema khati, kasema khata'un, sigha mubalagha, Ni mwenye kufanya makosa mengi sana, na bora kosa ni wenye kutubia. Kwa ili Allah subhanahu wa ta'ala akutahirishe, akusafishe na madhambi, ndio anakupa mitihani. Hii mitihani ni kama adabu. Hii mitihani kama adabu. Ima utapoteza hela, utapoteza kazi, watoto wataumwa, mke ataumwa, mama ataumwa, baba. Una mtihani kila mara, haishi hili mara ile. Baadhi ya maulia, baadhi ya wacha Mungu wanaogopa sana sana wanapoona hawana mtihani wote bila muda mrefu, kwa sababu kwenye Qur'an inasema wanastadrijuhum min haythu la yash'urun. Hawa maasi na makafiri na wanafiki tutawapa istidraji. Istidraji ni kuwapururia, tutawapa muhula kiasi ambacho hawahisi. Na katika hadithi nyingine inasema idha ra'aita rajulan fi ni'mati llah fi ni'ma wa huwa ya'si llah fa'lam annahu istidraj. Ukimwona mtu ana neema lakini wakati huo anamwasi Allah, neema kwa maana ana pesa za kutosha, hana shida, hana shida chakula wala nguo wala ada za shule za watoto wake na mwenyewe hana shida, na ana siha, lakini anamwasi Allah. Ima anachukua pesa za riba au rushwa au anavuta sigara au bangi au anazini au analewa au anacheza kamari. Ni neema, na Allah hafanyi chochote, ni hatari. Anasema fa'lam, tambua annahu istidraj, Allah anampururia. Katika mapokezi mengine, hatta idha akhadhahu lam yaflithu, anapomkamata hamtoki. Falamma nasu ma, katika Qur'an anasema falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in. Anasema pale ambapo wamesahau yale ambayo tumewakumbusha, yani wamedharau Qur'an, wamedharau sala, wamedharau maamrisho yote. Fatahna alaihim abwaba kulli shay'in, tumefungulia milango kila kitu, riziki, watoto, mali, siha, tumeapa. Anasema fatahna alaihim abwaba kulli shay, tumefungulia mpaka sasa walipokuja kuwa wamejisahau, akhadhnahum baghtatan fahum mublisun, tunachukua ghafla, huku wamekata tamaa, huku wamekata tamaa. Na katika hadithi Mtume asema mautul faj'a asif, na katika riwaya nyingine asafun. Anasema mauti ya ghafla ni huzuni, ni balaa kwa watu. Mauti ya ghafla, maana mtu hajaumwa ghafla akamchukua Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hapati time ya kutubia, hapati time ya kurudi. Lakini kwa mu'min, ikiwa atakuwa amekufa ghafla, mu'min anafanya kila kitu, kwake yeye ni raha, kwa hajasafa katika dunia. Lakini kwa mtu mnafiki au asi au kafir ni balaa kwake yeye. Kwa hiyo usione mtu kufunguliwa dunia na akamwasi Allah, na wewe unajitahidi kumwomba Allah ukaona labda Allah anakuonea. Idha habba Allahu abdan ibtalahu liyasmaa tadharruahu, anasema Allah anapompenda mja wake anampa mtihani ya pesa, ya watoto, ya mke, ya majirani, ya baba, ya mama, mtihani kila aina. Liyasmaa tadharruahu, amsikie vile anavyonyenyekea, akaombe dua. Kila ukiomba dua thawabu zinazidi katika daftari lako, saha zako. Kila ukiomba dua Allah subhanahu wa ta'ala azidi mapenzi na wewe. Lakini unapokuwa huna matatizo, hata zile dua zako ziwa kidogo. Lakini unapokuwa matatizo, utaomba tu dua kama ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa watu wengine hata matatizo haombi dua, ni hatari sana. Anasema walaqad akhadhnahum bil'adhabi famastakanu lirabbihim wama yatadarraun hatta idha fatahna alayhim baban dha adhabi shadidin idha hum fihi mublisun. Walaqad akhadhnahum bil'adhabi, na tumewapa adhabu mbalimbali za maradhi za mali. Famastakanu lirabbihim wama yatadarraun, hawajarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta idha fatahna alayhim baban dha adhabin shadidin, Mpaka sasa tunafungulia milango ya adhabu kali, milango ya moto. Sasa idhahum fihi mublisun, wanakuwa wenye kukata tamaa. Kwa hiyo mtu yote anapopata adhabu, anapata mitihani, ni fursa kwake yeye kujitizama ana makosa gani kwanza, kujitizama amekosea wapi. Walanudhiqannahum min aladhabi aladna duna aladhabi alakbari la'allahum yarji'un. Na hapa nahakikisha kwamba tutawaonjesha adhabu ndogo kwanza, haya matatizo yote ya dunia kwa ujumla, duna aladhabi alakbar, kabla adhabu kubwa ambayo ni adhabu ya Jahannam, la'allahum yarji'un, ili wapate kurejea. Kwa mtu yote anapata matatizo ajue, ajitizame anakosa gani, amwombe Allah maghfira. Tuba liman wujida fi sahifatihi istighfaran kathiran, tuba atakuwa na maisha mema mazuri yaum alqiyama, yule ambaye katika kurasa lake, katika kitabu chake imekutikana anamwomba sana Allah amsameh, istighfaran kathiran, kila mara anasema astaghfirullah, astaghfirullah. Na muhimu sana kuiunganisha na wazee wako, rabbi ighfirli warhamni waliwalidayya, nisameh mimi na wazee wangu, nisamehe na nirehemu mimi na wazee wangu wawili. Muhimu sana rabbi ighfirli warhamni. Na baadhi ya maulama wakaongezea walikulli man dhalamt, na kila yule ambaye nimemdhulumu. Sio maadhuru, lakini haina neno. Yani kumdhulumu mtu sio kuchukua mali yake tu, lakini hata kumsema mtu kwa ubaya ni kumdhulumu. Kwa hiyo yaum alqiyama, katika dhambi ambazo tuzaandikiwa kwamba ulimsema mtu kwa vibaya au ulichukua kitu bila kujua, pengine ataambiwa huyu alifanya alikudhulumu, lakini amekuombea kwa Allah kwamba usamehewe dhambi zako na umesamehewa. Je, uko tayari kumsamehe? Bila shaka atachukua thawabu, bila shaka atachukua thawabu. Na kumwombea wazee wawili dua, unafunguliwa barakati samai wal ardhi, ni moja katika kufunguliwa katika baraka za mbingu na ardhini. Ndio nimekita hapa zaidi kuonyesha kuhusu zuyina lilladhina kafaru hayatu dunya, kwamba wamepambiwa wale ambao wamekufuru hayatu dunia, kwa sababu watu wasivunjike moyo kujiona wanafanya ibada lakini bado kwenye shida. Shida sio kipimo cha kuona pendo la Allah haupendwi. Mali sio kipimo cha kupendwa la Allah haupendwi. Siha sio kipimo, sio kipimo kabisa.